Kike shuleni kama suluhu la kudumu kwa tatizo linalozidi kuathiri pakubwa masomo ya wanafunzi wa kike. Wakizungumza katika hafla ya kuwapa sodo wanafunzi wa kike wa shule ya upili ya Navakholo, washikadau katika sekta ya elimu Kakamega waliofanikisha msaada huo wamesema kuwa kutotolewa kwa msaada wa bidhaa hiyo muhimu kila wakati haifai, kwani wengi wa wanafunzi wanatoka katika familia maskini ambazo haziwezi kufanikisha masomo wakati wa hedhi. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Skipper Nyongesa amesema kuwa inakuwa vigumu kwao kama walimu na shule za kutwa kukidhi hitaji hilo muhimu, akitaka serikali kuwajibika na hata kupunguza bei ya sodo.
Hii mchezo tunachezea watoto wetu wa shule. Mama County, na kuomba peleka mswada parliament, ungana na Mheshimiwa Wangwe. We don't want donation every time over a necessity. We want a budget line. Pesa ikija hapa Navakholo kwa secondary school ama kwa primary school ya vitabu, pesa ikuje pia ya kununulia hawa watoto hii vitu.
Vile principal alisema kuna wasichana saa ingine hawaendi shule. Sisi tulimwambia president tunaomba ya kwamba mambo ya sanitary iwe under the women rep. Kwa maana mama county ndio anajua mambo yenyu. Mimi nashukuru president kwa maana amesema ya kwamba mambo ya sanitary ikuje kwa women rep. Watoto wote wa Kenya tunataka wapate sanitary towel na tunataka ile budget ya sanitary iende juu.
Bei ya sodo ikuwe slightly cheaper than Biro Pen. Kama kila mtu aweze kununua, hata yule ambaye hajiwezi kabisa aweze kwenda na shilingi 5 kwa duka na anunue. Lakini sasa iwapo ati inakuwa ni kama inashindana na sukari nusu bei, basi kuna uwezekano mzazi ataona badala ya sukari, badala ya kununua sodo, wacha ninunue sukari. And they will go into some unhygienic ways of dealing with our girl.